Mapenzi na mahaba mazito kabisa yameendelea kuoneshwa na Shilole na mume wake Rommy 3D. Amefanya surprise. Of course hii ni birthday yake pia Rommy 3D, na Shilole ameamua kumfanyia surprise nyumbani. Kama ambavyo unaona kitanda hiki kimepambwa na maua haya, kuanzia mlangoni yamemwagwa maua yakaenda mpaka jikoni, yameenda mpaka chumbani. Shilole ameonekana akikata keki pale akimlisha Rommy 3D, alafu wana kiss. Haya ni mahaba ambayo Shilole ameamua kuyaonesha kwa mpenzi wake, mume wake Rommy 3D siku ya birthday yake. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram pia Shilole kumuishi happy birthday Rommy 3D ameandika ujumbe mfupi tu, amesema happy birthday once again Rommy 3D, Mungu nitunzie amuone mtoto wake kutoka kwenye uzao wangu. Akaweka vialama vya malavidavi. Hii inaonyesha kwamba Shilole na Rommy 3D wanatarajia mtoto. Ndio maana Shilole ameandika, anasema Mwenyezi Mungu amtunzie ili aweze kumuona mtoto wake kutoka kwenye uzao wake Shilole, kwa sababu Shilole tunavyofahamu tayari ana watoto wengine ambao alishazaa na Rommy 3D bado hawana mtoto. Kwa hiyo kwa kauli hiyo inaonyesha kwamba kuna expectations kwamba kutakuwa kuna mtoto kutoka kwa Rommy 3D na Shilole hivi karibuni. Shilole hajaishia hapo, ameandika ujumbe mzito kabisa ambao ameweka picha ya Rommy 3D akiwa na watoto wawili wa kike na kuandika ujumbe mzito. Nitausoma kama ambavyo ameuandika Shilole kwenda kwa Rommy 3D. Haya, amekaa kama mashairi hivi, lakini ngoja tuone. Ameandika anasema, ni heri ulizaliwa mume wangu, umekuja kuijaza nafasi kwenye moyo wangu ambayo sikuwahi jua kama ilikuwa wazi kwa kiwango hicho. Na kupenda kwa hali nyingi sana mpenzi wangu, kwa furaha na kulia kwetu, kwa upendo na kugombana kwetu, kwa kupata na kukosa kwetu, kwa kila zuri na baya letu. Asante kwa sababu pamoja na mengi ni mimi umenichagua nikukere kwenye maisha yako, na unanivumilia hata napokosea, ndipo unaponionyesha upendo zaidi. Mazuri yako yana nguvu kubwa sana ya kufunika mabaya na mapungufu yako. Naona kama wewe ni zaidi ya nilichoomba Mungu akanipa na bonus. Wewe sio mume tu, lakini rafiki yangu, mshikaji wangu, mshauri wangu, msiri wangu, zaidi ya yote baba bora sana kwa watoto wetu. Ili mradi na leo imefika bado upo na mimi, namshukuru sana Mungu kwa ajili yako. Mwisho wa kile ambacho amekiandika Shilole. Una maoni gani kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa Shilole na Rommy 3D? Niandikie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata stori zetu pale tu tunapozipandisha.
Bwana umepangaje mpaka HDB? Hajanipa ripoti hizi.
Wasio majirani tucheze huku.
Naomba sahani, naomba sahani nimkatie mume wangu keki. Maki njoo.
Sani tumekosa.
We baby. Twende basi kule.
Hai.
Tukawape watu. Wewe wewe wewe. Au malewa.
Mambo ya surprise.
Sema asante baba. Maulana.
Fadhili. Tulikuwa wote, mbona hujaniambia?